Umeme.
Sasa sisi wameshawasha, nataka kuwasha ya nje. Sasa nataka kuwasha ya nje.
Safi sana, makofi.
Tusimame tu hapa hapa tuzungumze kidogo. Tumeshawasha tayari, hatuko gizani tena.
Asante sana, asante sana, nashukuru.
Kwa umeme kufika nyumbani, na ninavyowaona umri umesogea, mtakuwa mna watoto, mna wajukuu.
Ni kweli, ni kweli,
Naamini kipindi hicho watoto wamekulia kwenye nyumba hatukuwa na umeme, lakini sasa umeme umefika.
ndiyo,
Nyie mnajisikiaje wazee?
tumejisikia vizuri sana.
Baba unajisikiaje?
Vizuri kabisa, tunasikia vizuri vizuri kabisa,
Aha. Asante.
Mwambie na mimi
tumefurahi kabisa,
Umefurahi.
nimefurahi,
nimefurahi kabisa.
Asante. Na mama?
nimefurahi sana, nimezunguka sana, lakini Mungu amenijalia leo.
Asante.
Mungu leo ameniona. Nimezunguka kweli kwa ajili ya umeme, lakini Mwenyezi Mungu leo ameniona kwamba ni kweli leo moto utauona.
Asante. Sasa unadhani umeme huu utakusaidia kiasi gani hapa nyumbani?
Nashukuru. Hapa itanisaidia kwa ajili ya nichajishe simu yangu, redio yangu na mambo mengine.
Sasa mama akishaongea maana yake na baba ameongea, baba akishaongea maana yake na mama ameongea.
Ndiyo.
Umeme utakuwa ni rasmi kwa kutumika, kwa kuzalisha na matumizi mengine yote. Nafikiri umeme utatukomboa kutoka kwenye umaskini, maana kama tulikuwa na hela zetu tumeweka kwenye chungu, basi tuzitoe tukanunue mashine za kusaga na shughuli zingine zote ziendelee, na watoto wetu wataacha kufanya mambo mengine, wanaweza kusoma muda wa ziada kwa sababu tutakuwa na umeme wa kutosha.